Huduma ya tiba asili ni taaluma rasmi inayotolewa kwa kuzingatia sheria za nchi yetu kama yalivyo sheria za kuendesha huduma nyingine, udereva, ualimu, udaktari na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo imradi umeamua kufanya huduma za tiba asili, please, ni lazima uhakikishe umesajiliwa, na hiyo ndio njia kwako kuu ya salama ya kufanya huduma zako. Ukipata malalamiko, umesajiliwa wewe, umesajili kituo chako, dawa zako umechukua hatua ya kupima, huwezi. Nilielekeza mfumo wa kupima kwa pamoja badala ya kupima mtu mmoja mmoja. Sijui kama mlinielewa sana. Nilieleza namna ya kupunguza hizo gharama zinazolalamikiwa. Tukapima kwa pamoja vizuri, kwa uratibu mzuri, tukazitumia taarifa hizo vizuri, hakuna mtu atakayekubugudhi. Kwa sababu nani anaenda kuuliza kwamba nani anaenda kuuliza mapato kwa askari, sijui kwa magereza na maeneo mengine, kwamba nao wana ujasiriamali na nini? Huwezi kuona vitu vya namna hiyo. Tiba asili ni mama wa tiba ya kisasa, tuiheshimu, tuizingatie, tufuate kanuni, taratibu, tupendane na tushirikiane. Kubwa ya watu wanaojitokeza kwenye mikutano ya elimu ya kujifunza ni wale watu wema wanaoisaidia jamii. Watu wasiokuwa wema, wahalifu, wanaolenga kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu hawako tayari kujumuika kwenye mikutano. Sisi tuko sawa sawa, tunakubaliana na hiyo. Mmesema nini? Asante. Kwamba wauza dawa ndio waganga, kitu ambacho sio kweli. Mganga na muuza dawa ni watu wawili tu tofauti, wenye maarifa aina mbili tofauti. Tuko sawa sawa? Kwa maswali yaliyoibuka, naona nahitaji tuwe mapema kabisa, tuwe na semina ambayo itakwenda kwa topic kwa topic, kwamba tunaanza na mada hii, tunafuata hii, tunamaliza hii kwa muda huu. Tutashirikiana na mganga mkuu tuona tunairatibuje, lakini haitakiwi ishie ngazi ya mkoa. Hii itatakiwa iende mpaka katika ngazi ya wilaya, kwenye mitaa na kata.
Naitwa Daniel Joseph Mgema Mabela. Nimefurahi na nimeshukuru kwa maandalizi haya ambayo yametendeka kimkoa. Sasa ushauri wangu ni kwamba mimi daima huwa napenda kushauri, hata hili swala la corona ambalo mmelisikia, mimi ndo mshauri wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kujifukiza. Nilishauri hilo tarehe 16 Machi kuhusu kujifukiza. Ndio mshauri wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninafurahi Rais amelipata hilo na akalifanyia kazi. Sasa ningependa kushauri upande wa wenzetu, upande wa pili, hili linakuhusu mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Ni vyema katika nafasi hii ya mratibu wa tiba asili, mratibu wa wilaya, wilaya zote Tanzania na mikoa yote Tanzania, mngefanya utaratibu kwenye hiyo nafasi awepo mratibu kutoka kwenye tiba asili. Na tukija kwenye upande wa vyama vya tiba asili, ningeshauri mganga mkuu wa mkoa Mbeya Bwana Salum, Dr. Salum, ungeshauriana na uongozi wa juu, hivi vyama kwa sababu vimekuwa ni utitiri, vingefutwa vyote, alafu kiundwe chama kimoja tu, kama ambavyo nyinyi wenzetu mna chama cha madaktari. Alafu ningeshauri vile vile kwa mkoa wa Mbeya, ikiwezekana na mikoa mingineyo, lingeundwa kundi, Waingereza wanasema group. Mfano tulivyo sisi hapa wa Mbeya wote, kundi la WhatsApp. Tukishaunda kundi la WhatsApp tunafahamiana kwamba huyu yuko sehemu fulani, huyu sehemu fulani. Lingine ambalo linatudondosha wataalamu na waganga wa tiba asili, ubinafsi. Kwa sababu asilimia kubwa ya waganga wa tiba asili wanatambua kila kitu. Sasa umekuwa Mungu. Lile ambalo huliwezi, wasiliana na mwingine. Umeelewa ndugu zangu? Sasa kwenye hii kundi la WhatsApp tuna uwezo wa kubadilishana mambo mengi.
Lakini tulipowafikisha hospitali tukaonekana kama tumekuwa watu wa ajabu katika utendaji ule, tumepewa mavitabu, ushirikiano kawa hamna. Kumbe tukawa tumeingilia vitengo vya watu ambao wao wamerasimishwa kama biashara.
Hilo lilituuma sana.
Hospitali gani?
Tulileta hapa hapa mkoani, kuna jengo liko huku chini. Binafsi nilikodi gari kwa sababu wale wagonjwa walikuwa ni hali mbaya, lakini tulileta hapo, tulishinda siku nzima, mvua mpaka jua linazama, wale watu hawajala, tukabidi tuanze kuwagharamia chakula. Sasa kumbe kuna mtu ambaye yeye anashughulika na hicho kitengo. Ilifika mahali tuliamua kuahirisha na kuona ile kazi tunaweza tukaingia mahali kwenye kugombana, kwa sababu faida inamnufaisha mtu anayehusika na idara. Sasa kitu kama hicho, naomba mganga mkuu tusaidie, kwa sababu kama watu wamejituma na moyo na kuwaona wale wagonjwa wawasaidie kwa gharama zao, halafu inafika mahali mnaonekana nyinyi watu mmezalauliwa, hamna maana. Vitabu tukapokelewa pale, vitabu vikafichwa pale pale, zile fomu tukabidi tena tuanze kulifomu upya. Basi tukaamua kuacha, mpaka leo tuna vitabu nyumbani, hatuna mpango wa kuendelea na ile kazi.
Wala watu wamejisajili na kweli kama alivyoongea katibu wangu, fomu tulizipeleka 2014 zimekuja kurudi 2017 kwamba muda wake umeisha, na watu imekuja 2018 tumejitahidi kwamba vipi jamani, ikabidi akatuletea mratibu mwingine pale Kyela, na huyu mratibu wetu wa Rungwe tukajitahidi kuwasiliana kiundani ili tujue kinachoendelea ni nini, lakini bado hitima haikukamilika mpaka sasa. Wengi wamekufa, na zile fomu tukazihakiki, tukaanza kufuatilia, ikaonekana tena zimeenda kwa maelekezo ya mratibu wetu aliye Cairo. Akasema bwana, hii hali zimeenda wizarani, zimeenda kurudi tena, muda umeisha, wanahitaji walipie upya. Kwa hiyo ikawa tumejitahidi kuwaelimisha wataalamu wetu ili tusije tukatengeneza mpasuko fulani kutoiamini serikali yetu, ili tuanze kuhamasisha, kuwaelimisha vizuri kwamba jamani, tuepukane na haya mengine, kwa sababu miaka ile imepita, tukubaliane tulipie. Wamekubali baadhi ya watu, lakini baadhi ya watu imekuwa ni shida mpaka leo.
Kwa sababu mtu anaanza na dalili hizo, kukohoa kidogo na nini na nini, baadaye kukohoa hakuponi, anakunywa hii dawa, anakunywa tangawizi, anakunywa moxi, haponi, baadaye anaanza homa, baadaye uzito unapungua, yani anaendelea tu. Na dawa uzuri, dawa hizi zote hizo zipo. Ukipata homa dawa zipo, ukipata kikohozi dawa zipo, kote kote dawa si tiba mbadala na tiba asili, hata kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo wagonjwa hawa wapo. Kwa hiyo sisi tumefanya mahusiano na wenzetu wa tiba mbadala, tiba asili, lakini tumefanya mahusiano pia na wataalamu watoa huduma ngazi ya jamii nyuma. Sasa hivi tuna mratibu wa huduma ya kifua kikuu na ukoma wa mkoa ambaye muda wote yuko hospitali na ndo anaratibu hapa, anaratibu wilaya zote. Kwa hiyo tunaomba mzee nani anaitwa tena?
Myahudi maarufu sana mzee Myahudi.
Mzee Myahudi, pole sana. Lakini sasa tuko vizuri na naweza kupata namba ya mratibu huyo wa kifua kikuu na ukoma wa mkoa kama kutatokea changamoto nyingine yoyote sehemu yoyote ile ndani ya mkoa wa Mbeya. Hilo tuna swala la Kyela, nadhani kiongozi wetu hapa amelizungumza, lakini na sisi kama mkoa, kama sekretari ya mkoa tutafuatilia. Kwa sababu sisi kama tulivyosema, tulivyozungumza awali kwamba sisi kazi yetu ni kufanya usajili uwe mwepesi. Kama kuna changamoto ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, sasa hii kwenye ngazi ya kijiji imeenda vizuri, ngazi ya kata zinafika kwenye ngazi ya wilaya ambao inatakiwa mambo yawe mepesi, ndio yanakuwa magumu. Kwa sababu kukaa na fomu miezi mitatu, miaka mitatu, yani ni kitu ambacho kwanza hata akiingilia akilini kwa serikali hii ambayo kasi yake mnaifahamu.